Mahindi yanapatikana maeneo mengi sana nchini Tanzania. Lakini leo tutazungumzia tiba kutokana na ndevu za mahindi kama unavyoziona hapo. Mahindi yakishakomaa huwa kabla hayajakauka vizuri yanakutokeza ndevu kama unavyoziona hapo. Hasa ndevu hizi zinatibu matatizo mbalimbali katika mwili wa binadamu, na moja ya tiba muhimu za mbegu za mahindi, ukichukua kama unavyoyaona hapo, ukachukua hizo ndevu ukazichemsha katika maji safi, baada ya hapo ukanywa, utaepukana na tatizo la kisukari. Kwa nini? Kwa sababu ndevu hizi za mahindi zina kemikali inayoitwa beta. Kemikali hii hulisaidia kongosho ambalo limeacha kufanya kazi kuanza kufanya kazi vizuri kabisa, kwamba ile kemikali ya beta huleta stimuli katika kongosho, na kongosho ndio inayo control kiwango au inapunguza kiwango cha sukari kisizidi sana katika mwili wa binadamu na kusababisha tatizo la kisukari. Kwa hiyo utumiaji wa ndevu za mahindi husaidia mtu kupona kisukari. Lakini faida nyingine kubwa ni inasaidia sana kwa mtu ambaye ana tatizo la kukojoa kitandani. Kwa nini? Kwa sababu ndevu hizi za mahindi pia kemikali ya beta husaidia katika kukiwezesha kibofu cha mkojo kuta zake zile kuwa imara zaidi, na hivyo kusaidia mkojo kutunzwa kabla haujatoka nje. Kwa hiyo baada ya kibofu cha mkojo kuweza kuimarishwa, inamaanisha unakuwa una maamuzi sasa ya kwenda chooni na kukitoa, kwamba inaweza ikafunga. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa likiwakumba watoto, vijana na wazee wengi sana wamekumbana na tatizo la kukojoa kitandani. Kwa hiyo hii inaletaga aibu hasa umeenda kutembelea ndugu na dada, majamaa, marafiki wakaribisha kwenye kitanda then ukaharibu. So unachotakiwa kufanya ni kuchukua ndevu za mahindi unazichemsha, then unakunywa kabla ya kula chakula ndani ya siku 3. Inamaanisha kikombe kimoja mchana asubuhi, kikombe kimoja mchana na kikombe kimoja cha ndevu za mahindi jioni. Muda wa siku 3 tatizo lako la kukojoa kitandani litakoma kabisa. Pia wenye matatizo ya figo, uchujaji wa mkojo ukisumbua, unatakiwa utumie pia ndevu za mahindi zita.